Na tukirejelea taarifa ya awali ni kwamba mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini George Kinoti amesema kwamba Agnes Wanjiru anayeaminika kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza huko Nanyuki mwaka 2012 aliuawa kwengineko kabla ya mwili wake kutupwa kwenye shimo la maji taka. Aidha, kikosi maalum cha wapelelezi kutoka kitengo cha DCI wanaokabiliana na uhalifu sugu wanajitayarisha kuelekea Uingereza ili kumhoji mshukiwa mkuu pamoja na mashahidi wengine wakiwemo wanajeshi waliohudumu na mshukiwa mkuu wakati wa mauaji hayo. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Ushahidi mpya waendelea kuibuka kuhusu mauaji ya Agnes Wanjiru alivyouawa kikatili na mwanajeshi wa kikosi cha Uingereza mjini Nanyuki takriban miaka 10 iliyopita. Akifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa inayosimamia ulinzi na masuala ya kigeni, mkuu wa DCI George Kinoti alikiri kwamba Agnes Wanjiru aliuawa kwengineko kabla ya mwili wake kutupwa kwenye shimo la maji taka.
On the 5th June 2012, John Gichuki, who worked at the Lions Court Lodge as a gardener and in the maintenance section, was instructed by his manager, George Njuguna Wangari, to clean the manholes and the waste disposal pipes as there was a foul smell within the compound. In the process of the cleaning, he lifted the grate of the septic tank and saw human wrecks floating on the sewage, where the remainder of the body was submerged. He alerted his manager, who came and confirmed the same. The police visited the scene after being alerted by the hotel manager, one John Njuguna Wangari, and with the help of the Nanyuki Municipal Council Fire Brigade personnel, a body of a known African female adult was retrieved. The body was dressed only in a bra and under a packet of unused condoms tucked inside the bra. The body was moved to Nanyuki Teaching and Referral Hospital.
Kulingana na Kinoti, Wanjiru alikuwa ameandamana na marafikize Florence Mugo na Susan katika hoteli ya Lions Court mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2012, wakati wanajeshi wa Uingereza kutoka kambi ya Laikipia kuwaomba wajiunge nao mezani. Kulingana na Florence na Susan ambao tayari wameandikisha taarifa kuhusu mauaji ya Wanjiru, wawili hao waliona rafiki yao mara ya mwisho akiambatana na mwanajeshi mmoja wa Uingereza katika chumba chake kwenye hoteli hiyo. Uchunguzi umebainisha kwamba Wanjiru hakuwa amevalia nguo mwili wake ulipopatikana. Wanajeshi ambao walikuwepo kwenye hoteli ya Lions Court usiku ambao Wanjiru alitoweka wamejulikana na wanachunguzwa na polisi kutoka idara ya usalama ya Uingereza pamoja na jeshi la Uingereza.
The Royal Military Police have provided the investigation team with more details of the British Army soldiers who were at the Lions Court Hotel on the fateful day as follows. Henry Riam Robert, Renford James William, Swens Ryan, Clayton Daniel, Thornton Daniel John, Smith Carl Eric. According to the Royal Military Police, the above identified witnesses have information to link and identify the soldier who killed the deceased. But since the Kenyan authorities retain the jurisdiction of the case, it is incumbent upon the investigating team, in collaboration with the Royal Military Police, to interview and subsequently record statement from the persons of interest and witnesses. And sir, this one I can go on record. We are getting excellent and very positive collaboration, assistance in anything that we have endeavored to ask from the United Kingdom. We are getting it the way we have requested.
Kinoti ambaye atatuma kikosi maalum cha wapelelezi kutoka kitengo cha DCI cha kukabiliana na uhalifu sugu ili kumhoji mshukiwa mkuu pamoja na mashahidi wakiwemo wanajeshi wenzake waliokuwa nchini wakati wa mauaji hayo, ameapa kuharakisha uchunguzi huo. Seth Olale, NTV.